Jina naitwa Bwenga himself, ni kiongozi kutoka katika jumuiya ya Watanzania wanaoishi Guangdong nchini China. Nimekuja hapa kama mwakilishi kutoka katika jumuiya. Jumuiya imenituma mimi nije hapa kama mwakilishi. Kwa hiyo nimetokea China, nimekuja hapa Tanzania kuungana na Watanzania wenzetu kutoa pole na salamu za rambirambi kwa watu wote ambao wamekutwa na janga hili. Kwa hiyo niko hapa kushiriki pamoja na Watanzania wenzangu wote ambao wamejitokeza hapa.
Okay. Labda kuna wafanyabiashara ambao walikuwa na biashara zao kwenye jengo hili ambao pia ni watu wenu katika jumuiya yenu pia.
Yes. Wapo wafanyabiashara ambao wanafata mizigo yao China. Pia wakifika China wanakutana na sisi sasa DTAG ambao ni wenyeji wao kule China. Kwa hivyo moja kwa moja hili jambo limetugusa kama Watanzania, lakini pia limetugusa kama jumuiya. Kwa hiyo wapo watu ambao pia ni miongoni mwa wanajumuiya pia wapo hapa Kariakoo pia wamefariki, mmoja miongoni mwa wanajumuiya ya wa DTAG ambao wanaishi kule China.
Okay. Ambao wamefariki na wapo ambao bado wako chini ambao ni wanajumuiya yenu pia.
Kwa taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi, mmoja tu ndo amefariki na mwingine huyo mwanachama wa jumuiya hiyo ya DTAG mdogo wake amefariki. Kwa hiyo hakuna hapo chini hapo hayupo aliyo hai. Huyo miongoni mwa jumuiya hayupo ambaye aliyo hai mpaka sasa hivi. Of course kwa maana kwamba naweza kusema kwamba wawili wamefariki, lakini wengine hawakuwepo kabisa katika hilo jengo. Ndio. Sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara ambao tunapatikana kule China, kwanza tuishukuru, tunaipongeza serikali ya Mama Samia. Imechukua uamuzi wa haraka kuleta vifaa vya kuokolea hapa pindi tu waliposikia taarifa hii. Kwa hiyo kama DTAG tunaipongeza serikali ya Mama Samia, lakini pia tunampongeza mkuu wa mkoa wa Tanzania Mheshimiwa Chalamila pamoja na Waziri Mkuu kwa kuonesha uharaka, na wako hapa tangu asubuhi, wameonyesha umoja kwa wananchi wa Tanzania.
Shukuru sana.
Asante sana.
Hapo ulikuwa na kitu cha kuongezea ama tuko vizuri?
Mimi nafikiri hapa nimemaliza brother.